Na Bongo Touch, kama unavyomwona mrembo kutokea Kenya, mtukutu hapa anachora tattoo ya msanii Harmonize.
Wewe. Unajua uchungu gani nasikia hapa?
Sikia uchungu sana. Haya ni mapenzi ya dhati kwa Harmonize.
Yeah.
Unampenda sana Harmonize.
Sana.
Hivi mtu anaweza akakununua ili uache kumshabikia Harmonize?
Hata akinipatia shingapi siwezi.
Sasa umechora tattoo ya Harmonize. Expectations zako ni nini baada ya kuchora tattoo ya Harmonize?
Huyo ex wa kunifanya ninywe nilewe mi simuoni. Simuoni mawazo ya kunifanya ninywe nilewe mi siyaoni. Siyaoni na ukiniona nipo kiwanja, nipo hapa kuruka nganja, mara moja moja navuta nganja, jicho likae kijanja. Thanks Baba God for the bless. I live my life no stress. Umenielewa tena? Ya, naishi maisha yangu bila stress. Nimemalizia tattoo, nashukuru. Huyu mchora tattoo hajaniumiza sana vile, ila imeingia mpaka inapenya kwenye mifupa. So naelewa tena. Na kwa sababu hii ni tattoo ya tatu nimechora ya Harmonize na bado sijaonana naye. Mpango wangu mimi nataka kwenda Konde Gang. Mwenyewe tu nitaenda. Yaani akitaka kunifukuza anifukuze, ila mimi nitaenda.
Ukikutana na Harmonize kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho unaweza ukamwomba akusaidie?
Mimi nikikutana na Harmonize, unajua tamanio la moyo wangu mimi ndio najua, siwezi nikaliweka wazi.
Hata yani kwa mfano katika matamanio yako, tamanio lipi kubwa ambalo unatamani ungewish umwambie Harmonize?
Mimi kwa sababu mimi ni mwanamuziki ila bado nipo chini, unaona sijapata any support. Mimi nitamwomba tu ani support nifanye muziki. Yeah. Kwa sababu sasa nafanya cover sana na nimefanya Dear X au ndio ilitembea sana kwa kweli. Yaani naweza sema na au ndio imetembea sana, video pia imetembea ya Dear X na nimeimba Sijalewa pia nimeona watu wameikubali, yani inatembea inatembea. Sasa ninaamini nikifanya nyimbo yangu pia itatembea zaidi.
Okay. Sawa. Harmonize anasifika kwa kutoa magari, ma range. Wewe utamani kupata gari kwa Harmonize akupe gari?
Unajua kila riski inatokana na Mwenyezi Mungu. Siwezi sema namtafuta Harmonize kwa sababu kuna kitu nahitaji kwake, lakini muhimu nachohitaji kwake mimi ni kuonana naye, niongee naye, nimwambie kipi kinafanya nifanye hivi vyote nafanya sababu yake. Kwa sababu ile tu kusema ukweli, mtu akishow love, amechora tattoo, anafanya cover zake, ameshow love sana kwako. So siku yenye nitaonana naye mimi nitamwambia kipi kinafanya nimtafuta, ila sina nia yoyote eti ya chochote. Yeah.
Unataka tuonane naye Harmonize?
Ya, mimi nataka nionane naye, tuongee naye, nimwambie kipi ninamtafutia, manake hiyo ni siri yangu na moyo wangu.
Ulifanya jitihada zote za kuonana na Harmonize maybe?
Nimejitahidi sana, nimefanya fanya interview lakini ikawa yupo kimya. Sasa sijui anaona ama yupo busy. Ya, na wakati nilionana naye pale Clouds Media ilikuwa ni surprise kwa sababu sikuwa natarajia kama nitamuona Harmonize. Mimi nilienda pale kupeleka nyimbo yangu, lakini nikaambiwa Harmonize leo yuko hapa. Aliposhuka nilipata kama shock, nikashindwa kuongea naye. Nilimsalimia alafu maneno ikaisha pap.
Ulivyomsalimia ulijisikiaje kwanza ile siku kwanza kuonana na Harmonize ile unapomsalimia?
Nilipomsalimia nilisikia furaha sana, lakini maneno ilinishia pap, nikashindwa kuongea chochote.
Ya maneno alikata ghafla.
Yalikata ghafla ya.
Sawa. Na siku hiyo maybe ulibahatika kuonana na Mwijaku pia ili aweze kukusaidia kukutanisha na Harmonize.
Yaani hapo ndio umeongea. Mwijaku nikaonana naye akanipromise, akaniambia nitafanya juu chini uonane na Harmonize. Mpaka wa leo ndugu yangu hajanitafuta. Hajanitafuta Mwijaku.
Wewe unajaribu kumtafuta Mwijaku?
Nilimtumia message nikamwambia nahitaji nionane na Harmonize, hajai nijibu mpaka leo. Sasa sijui jamani Mwijaku kanitupilia mbali pia ama ni vipi. Ila alinipromise kuwa mimi nita make sure umeonana na Harmonize. Lakini sasa hakunishughulikia ndugu yangu, pengine yupo busy.
Okay. Sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya sasa hivi wewe, mbinu ambazo kuonana na Harmonize? Unatamani uende labda pale kwake Konde Village, au unahisi njia gani ambayo utakutana naye Harmonize?
Mimi mwanzo niseme tu namuomba Mungu kila siku, naomba amsaidie kwa sababu kila kitu ajua pia ni kuomba Mungu. Maybe atakapokuwa anaona interview zangu, anaona pia kazi ninazofanya, huenda Mungu atamguza pia akubali kuonana nami, kwa sababu siwezi sema eti nitatumia lazima kuonana naye, unaona? Na naomba Mungu anisaidie nionane na Harmonize. Yaani amguze tu akubali kuonana na mimi, hiyo ndio ombi langu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hilo ndio ombi lako. Mungu akusaidie uonane na Harmonize, si ndio? Kitu gani ambacho huo ukipendi kabisa kutoka kwa Harmonize kwenye maisha yake yote ya muziki, kwenye madrama yake, manini?
Mimi naweza sema hamna kitu naona ni ngumu kwa, yani naweza sema unajua ukishapenda mtu ama upende kitu uonangi, yani hata akifanya kitu kibaya mimi siwezi ona, sijaiona ubaya wa Harmonize. Mimi kila kitu nakiona kwake kipo sawa tu. Na ninafurahi yani, alafu kitu moja huwa inanifurahisha kwa Harmonize, katika kila nyimbo zake anapenda sana kumtanguliza Mungu. Kama ile Thanks God I've seen another day, yani anapenda sana kuimba, yani anajua Mungu yupo. Ni Bongo Flava lakini anampenda sana Mungu katika nyimbo zake, unaona? So na yani najisikia nipo sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi kweli Harmonize hajui Kiingereza kama watu wengi wanavyomponda?
Anajua Kiingereza, alafu kuna part yake ya nyimbo huwa inanifurahisha hii, anasema muda mwingine unaweza dhani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani, eti mziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na miandarati shetani. Nami naamini Mungu yupo, najua ndiye ananifanya ninapumua, akitaka hata sasa atanichukua, ila ninataka kujua. Si unanielewa vizuri? Yeah, anajua Mungu yupo. So ni mtu ambaye anamjua Mungu ijapokuwa anaimba nyimbo za Bongo Flava na mi nampenda sana. Yaani nampenda sana Harmonize, popote ulipo ujue Catherine au Kutu Mkenya anampenda sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia kabisa, ushauri gani ambao unampa Harmonize kwenye kazi zake? Maana kuna vita nyingi sana katika muziki.
Yeah, najua kuna vita mingi sana. Lakini nampa ushauri kumwambia Harmonize just continue what you are doing na usi give up, kama vile unasema never never never. So just do what you see is good for you, na kwa sababu kila kazi na changamoto. Even me kuna changamoto kwenye kazi zangu. Yeah.
Okay. Sawa. Mtuku Mkenya, mimi naomba nikutafute kesho twende wote kwa Harmonize.
Tutaenda wote, alafu pia ya kumalizia ningetaka kuambia watu kuwa mi ni msanii na pia ni actress, yani mwigizaji. Ukitaka kutazama kazi zangu kama Kutu Mkenya, nenda pale YouTube, andika Kutu Mkenya. Ukiandika Kutu Mkenya utapata nyimbo na kazi zangu za uigizaji kwa sababu I'm actress. Mimi napenda sana kuigiza. Na TikTok ni Kutu Mkenya, Instagram Kutu Mkenya, Facebook Kutu Mkenya, utapata kazi zangu. Nenda pale ulike, usubscribe, ucomment na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Na kwa Harmonize tunaenda.
Yeah. Sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Ila Harmonize mwizi wa wanawake za watu. Harmonize ni mwizi wa wanawake za watu.
Uongo, mnamuonea Harmonize wangu, mwacheni hivyo hivyo jamani.
Abaki na penzi lake jipya na Posh Queen.
Ana bonge la toto. Shepu kama yote.